Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Musiende kumsikiliza Mufti Menk, iwaje amesikia. Nishatumiwa jipicha kubwa. Hao wazungumzaji ambao hawawaelekezi nyinyi katika kuwafuata masahaba, kuwasikiliza wanaovioni, wajizungumzia wao tu, wawalingania nyinyi kwa wao, celebrity zao, chungeni nao. Na nenda weka tafute kwenye mitandao utamsikia interview yake nzuri ilienda zake wapi kule Denmark, sijui Denmark, ha? Aulizwa kuhusu mambo ya ushoga, kuhusu mambo ya nini. Mimi sina shida, hata marafiki zangu wengine. I have some friends who are gays, you know. I have some friends. Kizungu cha kipumbavu pumbavu ya kutuletea na mashoga pia marafiki zako wewe. Wewe wafanya urafiki na mashoga bwana. Kisha waja hapa watu wapiga kelele, nyinyi mahizbi mna akili nyinyi. Mwelekeza watu na marafiki mashoga bwana. Sisi tunkete hapa tupiga vita ushoga. Mwaleta watu ambao wasema mashoga marafiki zake. Alafu tena mwadanganya Waislamu waenda kumsikiliza bwana. I have no problem with that. We have problems with that. Tuna matatizo makubwa na jambo la janga la ushoga. Hatuwezi kulinyamazia. Mbona ameyasemi haya? Wale wakereketwa wale, semeni haya maneno ameyazungumza mwenye. Na wallahi kama nyinyi wa kweli mna uchungu na Uislamu, akija muulizeni, wewe hukusema hivi, muulizeni mbele ya watu, muulizeni wewe, wale masalafi wale mafidhuli, tuiteni hivyo hivyo mafidhuli wale, kila ukija watu onye tusije kusikiza sema wewe umesema una marafiki mashoga, ni kweli? Kisha sikizeni jawabu, sikizeni mwenyewe. Si mwasema asingiziwa, si atakuja live, sio simu ndio wanaofanya live, ataperform live mbele yenu. Nendeni mkamuulize haya maswali. Wewe umesema huna matatizo kumpa mkono mwanamke, muulizeni. Kama kusema mimi sina tatizo, ikiwa tena sema if she can give me her hand with this big beard, sio nini, she doesn't fear the beard. Wewe vipi wewe? Ati naye pia atamnyoshia mkono ampe. Muulizeni ansema, kisha mtajua sisi tumsingizia au tumsingizia. Sasa atakuja mtu aseme sasa yale ni mambo yake. Ndio tutakwambia inna hadha alilma din, hii ilmu ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, tizameni dini yenu mwaichukua kwa nani. Na tushasema bana, tushawaambia. Sasa wewe wataka kuyachukua, si lazima, siwezi kushika koo ati lazima usifanye vile ninavyotaka mimi. La, la, la. Ikiwa mitume wa Allah, Allah sema ala rasuli illa al balagh, na wao ni mitume wa Allah, wafikisha. Itakuja sisi tuweza kumshika nani kwa nguvu tukamwambia ifuate haki? Hatuna nguvu hiyo. Lakini tushasema, wewe sikiza, fuata ile haki, usitufuate sisi. Sisi binadamu tupata tukosea, fuata haki.